Ambao pia wakilishi wake wako hapa akiwepo
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Mbona kinyonge?
Bwana, sipo kinyonge, ni kwa sababu tu ya kambi nilikuwa nimeweka nchini Uingereza kwa muda mrefu, kwa hiyo nimefanya mazoezi makali mpaka imefikia hatua naonekana kama nipo kinyonge, lakini sipo kinyonge, niko fiti.
Mbona umepania sana? Kambi Uingereza?
Of course, kwanza kabisa nashukuru timu ya Mafia kwa kunifanyia favor kama hiyo ya kunipeleka sehemu ya tofauti, kupata ujuzi wa tofauti. Nafikiri niko fit kwa ajili ya kesho.
Tuambie sasa Watanzania, ni nini ambacho umetuandalia kwenye mchezo wa kesho?
Kwa siku ya kesho nimeandaa kitu cha tofauti na jinsi ambavyo namuona mpinzani wangu ni mtu ambaye anaongea. Sema kwa sababu hajaelewa lugha ninayoongea, nilimwambia pale juu kwamba sisi ndio wale watoto ambao tunamtukana mamba kabla hatujavuka mto na mto tunauvuka. Yaani wanasema vipi wahenga? Kwa sababu mimi hapa wahenga siwasikilizi. Ziweza kusema eti mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sasa sisi cha uvunguni tunakitaka na tunakipata na hatuinami.